Extravagant and elegant night of your life. I'll be your usher, yeah, you like it my way, 'cause I'm right. I'll never do you wrong, and even though I might, accept my apology in advance without a fight. Okay,
Rapa kutoka nchini Kenya Collins Majale maarufu kama Collo ametoa nchini Tanzania kwa mishe zake za kimuziki kuwepo shughuli kubwa kukamilisha kolabo mpya ambayo amepanga kufanya na Diamond Platnumz. Kazi ya Collo pamoja na Diamond ni moja ya ngoma ambazo mitaa inaisubiri kwa hamu kubwa, hasa kutokana na uwezo mkubwa alionao wasanii hao wawili. Akiongelea kuhusiana na kolabo hii, Collo amesema kuwa ni moja ya baraka ambazo amekuwa akizipata tokea mpate mtoto wake wa kike anayefahamika kwa jina Tawala, na hapa anafunguka kama ifuatavyo.
Since nilibarikiwa na mtoto wangu, yani nimeget blessings mob sana, projects mingi zinaenda through. In fact, Diamond anafaa kuwa akiingia Kenya, anafaa kumchukua airport. Kuna project fulani tunataka kufanya naye, tunafaa kufanya manyimbo kadhaa, anafaa kuwa akikuja tour Nairobi. Ni rafiki yangu sana, kwa hivyo tumekuwa tukiongea naye, namngojea tena kwa hamu. Yani nikwambia mtoto ni baraka.
Na silete swaga za nai nai, ukanyoa kiduku kamoze yo.
Mrembo aliyewahi kushikilia taji la Miss Kenya mwaka 2011 Susan Onyango, ambaye hivi karibuni kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi, ameamua kuweka wazi kuwa kwa sasa yupo katika mahusiano na mfanyabiashara Kwame Bonsu ambaye ni raia wa Ghana. Susan pia ameweka hadharani picha ya mpenzi wake huyo ili kumaliza maneno, na pia imefahamika zaidi kuwa wawili hawa walikutana hivi karibuni huko Dubai, ambapo Susan alikwenda kwa ajili ya matibabu ya mguu. Hatua hii ya Susan ambaye kumweka wazi mpenzi wake ni dalili pia kuwa huenda mwanadada huyu katika siku za usoni atatangaza harusi kabisa na kurasimisha mahusiano haya mapya ambayo yamekuwa kwa kasi. All the best Susan, we're waiting for that wedding. Aliyekuwa mpenzi wa msanii Two-Face Idibia pamoja na mama wa mtoto wa msanii huyu Sumbo Ajaba, naye hatimaye ameamua kuolewa katika harusi ambayo imeripotiwa kufanyika kisirisiri na kwa ulinzi mkali huko jijini Lagos nchini Nigeria. Sumbo ameolewa na kiongozi wa dini ambaye anafahamika kwa jina la Pastor Tunde Adeoye, ambapo ripoti zinaweka wazi kuwa ni watu wachache tu kutoka katika kanisa la pastor huyu ndio walioruhusiwa kuhudhuria. Mwanamama huyu ameamua kutupa karata yake na kuingia katika ndoa ikiwa ni miezi michache baada ya Two-Face kumwoa Annie Macaulay ambaye pia ni mmoja mama watoto wake. How do you feel Two-Face? Huh?
The most killer. Huh. Original Top Shot Major Power the Extreme. You're tuned to E-Newz with Dominic Nyalifa. Huh. Don't go nowhere. Stay tuned. Right away. Basa shot for you. Don't know say. Oh, whoa. E-Newz number one.
Okay, unaangalia EastAfricaTV, your number one news channel. It's me, Dominic Nyalifa, kama kawaida basi na nguruma ndani ya Hala 5 chezea wewe. Kuna brother hapo yupo kikazi zaidi kujenga taifa, anasemaje? Mambo ni aje Nyalifa bwana, ni pande za Patandi Arusha. Big up to my best friend Anna Casey Jackie, pande za mazingira, chezea E-Newz wewe utaumia. Angalau usiumie wewe kwenye ujenzi hapa, au sio? Dogo mwingine anasema hi Dominic, is Paul from Sakafa High School, Hala 5 kwa rafiki zangu Zakayo, Carlos, Hashim, Maziku na Kasala, wote wakiwa Mwanza TZ. Chezea Nyalifa wewe utarara nje. Brother mwingine anasema ache che wawe from Migo Migo bas E-Newz you rock. We rock, au sio? Brother mwingine anasema kama kawa kama dawa nite punch after punch Mr 255 from Black Nation Team Manyoni alongside Selic Black and this better. Tunaangalia E-Newz ya Tinga Kali na Dominic Nyalifa. Chezea Nyalifa wewe utadeki bahari nitakuzima. Z, take care of yourself and keep rocking. Video Hala 5 yetu ni noma.